Katika ziara ya Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla nchini, ambapo walizuru makaburi zilizoko Kariokor, makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini, Karura na David Sheldrick Sheldon. Wito wa Mfalme Charles ukiwa ni Kenya kuzidi kujituma katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga.
Kwa siku ya pili ya ziara yao nchini, Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla walianza kwa kuzuru makaburi yaliyohifadhiwa na Jumuiya ya Madola mtaani Kariokor jijini Nairobi. Hapa Mfalme Charles na mkewe walifika kuipa heshima kumbukumbu ya majeruhi wa vita vya kwanza na vya pili duniani. Kama ishara ya heshima yao, Mfalme Charles pamoja na Malkia Camilla waliweka shada hii ya maua. Na wakongwe hawa waliopigana katika vita hivi pia hawakuachwa nyuma, wakituzwa medali na Mfalme Charles wa Tatu.
Much to your surprise, they've come back.
Baada ya hapa, mfalme huyu alilakiwa na mkurugenzi mkuu wa ofisi za Umoja wa Mataifa nchini, Zainab Hawa Bangura. Baadaye alitembelea msitu wa Karura ambako alipanda mti wa aina ya Elgon Teak na mwanaharakati wa mazingira Karen Kimani mwenye umri wa miaka 10 ambaye alikuwa amemwandikia Mfalme Charles barua akimwomba kama angeweza kupanda mti pamoja naye. Mfalme Charles pia alishirikiana na mwanariadha mashuhuri duniani wa mbio za masafa marefu Eliud Kipchoge kuzindua mbio za kilomita 15.
I am a lover of environment. I conserve environment. I have a foundation called Eliud Kipchoge Foundation, which the key factor number one is conservation of environment, and that's why I'm here.
Hapo kesho Mfalme Charles na Malkia Camilla wataelekea sehemu ya pwani. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, na hayo yakijiri, kinara wa